Jamaa, kama kimekupita basi karibu kwenye YouTube channel ya Bonatv. Nikujuze kile ambacho kinachoendelea huko Instagram. Bibie Rayvanny bwana, unaambiwa kwamba ameweza kuitetemesha Insta kidogo ndani ya muda mchache tu baada ya kuiposti video ya ngoma ya Forever. Tunafahamu kwamba Vanny Boy ana ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Forever. Sasa ni nyimbo ni Vanny Boy humo ndani ameimba vitu vingi sana. Humo ndani kuna mtoto fulani hivi mzuri, Vanny amekuwa amemsifia kinoma noma. Amesema kwamba huyu mtoto kwa uzuri ambao anao hatakiwi kutumia makeup wala filter wala kitaulo kwa sababu yeye ni mzuri na amewazidi wote humo ndani. Sasa Rayvanny unaambiwa yeye ndo muhusika mkubwa sana, ameweza kuhusika humo ndani kama video vixen ama video queen, yeye ndo ameweza kuwa ni muhusika humo ndani. Na tunafahamu kwamba Rayvanny na Rayvanny ni mtu na mzazi mwenzake. Mungu amewajalia katika mahusiano yao ya kimahaba au mahusiano yao ya kimapenzi, waliweza kubahatika bwana kupata mtoto. Sasa wamekuwa ni wazazi hawa watu, lakini kuna mbinge zilitokea hapa katikati, tukaona wawili hao kila mtu akaendelea na mbinge zake zingine, kila mtu akawa yuko na mitikasi yake bana. The end of the day, leo tunawashuhudia mzigo ambao Rayvanny ametujuza kwamba nyinyi ambao mlikuwa mnafahamu kwamba kama hatutarudiana basi tambueni kwamba sisi hatuwezi kuachana, na siku zote wanaambiwa kwamba watu ambao wamepata mtoto pamoja hawawezi kutengana kwa sababu yule mtoto ndo amewaunganisha. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea saa yoyote ama muda wowote ule. Kwa hiyo bibie bwana Rayvanny aliweza kuiposti hiyo video ya wimbo Forever. Sasa baada ya kuiposti, bibie Rayvanny aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Forever is out now worldwide. Afu akaweka vimoji vya makopa, akamtagi Rayvanny pale, afu akasema Flowers 3, kwamba hii ngoma inapatikana kwenye hiyo EP ya Flower 3 ya bwana Rayvanny na vitu kama hizo. Kwa hiyo kama bado hujaisikiliza hii ngoma humu ndani, Rayvanny ameimba mahaba fulani hivi, malavidavi mengi sana, mtoto kamsifia kinoma noma. Yani Rayvanny humu ndani amejimaliza, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu ameweza kufunguka vitu vingi sana, amemsifia sifa nyingi sana kwamba huyu ni mtoto mzuri, ni mtoto fulani hivi special na vitu kama hizo. Kwa hiyo na Rayvanny bwana, unaambiwa kwamba ameitendea haki hiyo video kwa sababu kuna deko fulani hivi ambazo alikuwa anaziweka nini na nini, unajua yale mapozi ambayo unajua kabisa da, hapa kuna jambo ambalo linaendelea, kwamba hata kama wameachana sio kwa pozi hizi bwana, pozi zimekuwa zimezidi sana na vitu kama hizo. Kwa hiyo bwana, tuliona Rayvanny aliweza kuiposti hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada sasa Rayvanny kuposti hiyo video, niliona baadhi ya wambea, baadhi ya wanazengo nao akaamua kupita pale kutoa komenti zao. Wa kwanza ni alikuwa Bilevo Ba, mtaalamu wa manyumba Baba Levo, alipita pale na kuweka komenti yake ya moto pamoja na vikomenti vya emoji vya kucheka. Nikamwona Rayvanny akamjibu, akamtagi Baba Levo, akawafu akamtagi Shemu, alafu akaweka vimoji vya moto. Rayvanny mtu mzima pia naye aliweza kutoa komenti yake, aliweka vimoji vya makopa na vimoji vya moto kwamba penzi limetaradadi. Alafu Rayvanny na akamjibu Rayvanny Boy akamtagi, alafu akaweka vimoji vya makopa, yani makopa matatu. Unafahamu kwamba katika kwenye jeshi la polisi mtu akiwa na nyota tatu basi tambua ana ukubwa fulani hivi kwenye hicho kitengo. Kwa hiyo Rayvanny aliamua kumpa makopa matatu Vanny Boy. Nilimwona mtu mwingine pia naye alitoa comment yake ni Muna Love, alisema hapa nilipo natafuta wapi nipate comment ya voice note, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Nye Yesu mzuri, ndio kitu ambacho Muna Love aliweza kukiandika. Nilimwona Rayvanny aka reply hiyo comment ambayo Muna Love aliweza kuandika hivyo, alimwekea tu vikopakopa. Niliona baadhi ya watu wengine walipita pale, lakini pia kuna huyu shabiki ambaye anajulikana kwa jina la The Boss Smart Point, yeye pia naye aliweza kutoa comment yake akasema wazazi wage hawaachanagi, wanapumzishana tu, sasa jichanganye. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comment ambazo wanazengo waliweza kuzitoa baada tu ya bibie Rayvanny kuweza kuiposti ile video kule kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakaanza kutiririka, watu wakaanza kutoa mapovu yao. Unaambiwa kwamba Rayvanny wakati anaiposti hii video zilipita kama sekunde Zilipita kama sekunde 54 hivi. Ndani sekunde 54 unaambiwa comment zilikuwa 2000, na yani 2000 na hebu pata picha kwamba watu walikuwa na kiu kiasi gani ya kutoa yale magiogio yao na vitu kama hizo. So wewe msikizi wangu unalipo ile kuniambia, na humo ndani Rayvanny amejimaliza kinoma noma. Na pia tunafahamu kwamba Rayvanny alikuwa na mahusiano na Paula, na kuna ngoma ambayo inaitwa Wanaweweseka. Paula humo ndani naye pia alihusika kama video vixen ama video queen kwenye hiyo ngoma, naye Paula alijimaliza sana. Hebu kazipambanisha hizi video mbili afu tuambie nani ambaye atakuwa ametisha kinoma noma, nani atakuwa amemzidi mwenzie kwa yale madeko ama kwa yale zile pozi za kimahaba za kumdekea mume. Sasa hayo bwana ndo yanaendelea. Ni ipi comment yako wewe mwana BONA? Mimi nilikuwa ni mwasilishaji tu, niite Mswazi, ukiniita Mswahili ilikuwa vyedi zaidi. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook mpaka Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. Ama nini? Good day.